Mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi asubuhi, ni kwamba tuko live na namshukuru Mungu ulitumisi kwa muda mrefu. Wewe mwanafamilia wa Chomoza, wewe diaspora, wewe ambaye unatutazama kutoka barani Afrika, asante sana kwa moyo wako mzuri sana wa kuweza kutufuatilia sisi, na hakika Mungu amekuwa ni mwema. Tumerudi tena kwa ajili ya kuweza kukuhudumia mahali hapa. Tuko live na Dr. Eli kama ambavyo tumekuwa siku zote, lakini jambo ambalo tunamshukuru Mungu kwa kweli limetugusa kwa hizi wiki mbili. Mungu ametukutanisha na rafiki yetu mmoja ambaye niliposhare na dokta akasema hapana Jimmy, itabidi kabla ya kuanza somo utoe japo ushuhuda kidogo kwa kile ambacho huyu ndugu amefanya. Nitakwambia anaitwa nani na ilikuwaje kuwaje mpaka akaanza akafanya. Kwa hiyo utuie razi, kwa sababu dokta alisema ni kitu ambacho kimemgusa kwenye maisha yake sana, na akasema hapana Jimmy, kabla ya kuanza somo naomba angalau dakika moja tu uweze kuzungumza na watu waelewe. Dokta, karibu sana.
Asante brother.
Habari za siku mbili tatu?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Na nini huko wazima?
Ndio. Sisi tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante.
Bwana apewe sifa.
Sisi ni wazima na Mungu amekuwa ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Kuna dada anaitwa Sara Filipo. Majina yangu naitwa Sara Filipo Thomas. Nina umri wa miaka 35, ni mzaliwa wa Kigoma. Namshukuru Mungu kwa timu ya Chomoza, mmenivusha sana kwa mengi, nimejifunza mengi toka kwa Dr. Eli. Kuonyesha, anasema nawashukuru sana, nimetoa kiasi hicho kwa Dr. Eli kama sadaka yangu. Mimi ni binti ambaye nafanya kazi za ndani. Namshukuru Mungu kwani nilikuwa nasumbuliwa na kiburi kwa muda mrefu, lakini kupitia somo hili nimekuwa ni baraka. Huyo ni Sara ameandika hivyo. Anasema kuna wakati nilikuwa najihisi mpweke sana, muda mwingi nilitamani kufa kwa mapito niliyokuwa napitia. Ameandika mambo mengi sana, lakini kupitia Chomoza kuna mahali nimevushwa. Namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru sana Dr. Eli. Hivyo ndivyo ambavyo salama nimezipata kwa dada yetu Sara Thomas. Anakushukuru dokta, anasema kupitia somo yeye alikuwa na kiburi kikubwa ambacho kuna mengine siwezi kuyasoma, aliandika huku akasema tumwambie Dr. Eli nimebarikiwa sana somo la kukijua kiburi kwa ufasaha. Anasema ninaelewa sana maana ndivyo nilivyo. Anasema maana ndivyo nilivyo, najitahidi sana kukiondoa na kujenga historia nyingine mpya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unapofundisha hapa dokta, jua kuna unagusa maisha ya watu. Labda kwa kifupi tu dokta, kuhusiana na Sara, hiki ambacho ameandika, na yeye anasema ni binti ambaye anafanya kazi za ndani, lakini alikuwa na kiburi ambacho kilikuwa kinamtesa kwa muda mrefu, na akatoa sadaka yake kidogo sana kwako, na nilifanya hivi nikakupatia. Dokta, hiki kwako lina reflect nini kwenye maisha yako?
Kwa maisha yangu.
Yes, binafsi ulivyosikia kitu kama hicho, mtu ambaye anasema alikuwa na kiburi lakini amejifunza mengi. Yaani hii ni sehemu ndogo ya message, yani aliandika kama message 10 hivi.
Okay. Yeah. Kwanza no, it's okay.
Pole, naona pole na kuona.
It's so touchy. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine tena, Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tulikaa wiki mbili hatujaonana. We missed you guys a lot and leo tuko on point. Thank God. Na asante kwako pia unaye pay attention kwa Chomoza hapa Clouds TV, Brother Jimmy and mwanangu Evans. Ndugu mtazamaji, karibuni darasani. Ushuhuda wa mwanetu Sarah umenigusa sana. Tangia tuanze Chomoza hakuna mtu aliyetoa ushuhuda hivi.
Hakuna.
Kuna watu wanasemaga umevaa vizuri, to what avail. Tunavaga vizuri kwa ajili tu ya kutokuwa wachafu, lakini hatuji hapa kwenye TV ili tuonekane tumevaa. Hapa sio show ya muonekano, ni show ya maadili. Kwa hiyo mtu ukiniambia dokta amependeza, inaniuma kidogo.
Inapendeza ushuhuda kama huu hapa kwamba kwa kweli somo limefanya kazi maishani mwangu. Mtu anafanya kazi za ndani, kutoa sadaka ya 50,000 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kupiga debe hapa. Bwana Mungu ambariki, na kama anatutazama sasa hivi, zingatia masomo haya, utaona makuu zaidi, kwani twafundisha mahali hapa kuleta mapinduzi maishani mwa mtu, sio katika mataifa, bali maishani mwa kila mmoja. You know, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndo mtazamaji, mambo yote shetani anaweza akafanya kasoro moja. Shetani anaweza akafanya miujiza kama Bwana Yesu alivyosema hapo katika Mathayo sura 24, ukianza mstari 24 utaona wonders and miracles and signs. Kila kitu shetani anaweza akafanya kustaajabisha watu, kasoro jambo moja tu, kuokoa. Shetani hawezi kuokoa. Wito wake ni kuvuruga, kuharibu. Na sisi tulivyo hapa, lengo letu ni kuokoa, sio kuvunja wala kuharibu. Ndio maana mnatuona tunafundisha sio kwa kutengeneza division miongoni mwa watu, bali umoja, ushikamano, undugu. Leo ukiangalia hata zana inavyoendelea ya kidini, utakuta ya kwamba dini imekaa mkao, badala ya kuwaelekeza watu kwa Mungu, dini imekaa mkao wa kuhakikisha kwamba watu wamepata wanachokitaka, lakini kupona kwao, kuokoka kwao sio lengo tena. Ukijua aliyekuroga umeokoka, unaweza ukafunguliwa lakini hujaokoka. Au mapepo walio wanavyoacha mtu wanakwenda kutafuta pa kupumzika, wapumzike wapate, wanarudi tena pale walikotoka, wasipokuta nyumba imejaa. Kwa lugha nyepesi, hiyo nyumba imeisha jaa utukufu uliopotea tangu bustani mwa Edeni, uwepo wa Mungu. Wasipokuta utukufu ule umerudi kwa nafasi yake, mapepo wanaweza wakarudi na tena na saba wengine wa ziada. Kufunguliwa na mapepo sio uokovu wa mtu. Wokovu ni wakati maisha yana experience transformation, regeneration na recreation. Yaani unaumbwa upya, unarudi katika mfumo ule ambao Adam na Hawa waliwekwa, na unapata enlightenment on a daily basis. Ndio maana mtu aliyeokoka anaelewa ya kwamba nikimwacha Mungu sina imani. Mtu ambaye hajaokoka anadhani kwamba nikiacha dini sina Mungu. Ndio maana tunatengeneza wanafiki wengi. Unadhani kwamba ukiacha dini yako una Mungu, kumbe ukimwacha Mungu una dini, una imani. Kwa hiyo tunashikilia dini tukiwa tunadhani ndo tuna Mungu hapo. Are you getting that?
Yes, doctor.
Bwana mbariki Sarah na Bwana kubariki ndugu mtazamaji. Ndio maana tunasisitiza tunavyoongea hapa, lengo letu sio kuwahimiza muwe mnashikilia dhehebu fulani, bali Mwenyezi Mungu, tumshikilie Mwenyezi Mungu. Somo letu ni eti tunaongelea mawazo. Tulikuwa tunaweka msisitizo katika kiburi ilivyo tofauti na unyenyekevu. Ndilo lengo kuu, kuwajenga watu katika unyenyekevu. Unyenyekevu tulisema pinzani kwake tofauti na unyenyekevu ni kiburi. Ndugu zangu, zana ya kiburi ndio zana iliyofanya Ibilisi kufukuzwa karibu na Mwenyezi Mungu Muumba. Usipoelewa kiburi inafanyaje kazi, ndugu zangu, utaishi maisha katika dunia hii kwa struggle hadi utakufa, utaondoka katika mwili ulistruggle sana to no avail. Watu wengi hatuelewi, ndio maana tunasisitiza. Leo tunaleta tena msisitizo kabla hatujaenda katika Dimension number 3 ambayo ni poetry, wisdom. Tunaongelea hapa katika historia ya mtu. Mtu yeyote aliyejenga historia ya maana asomeki katika kiburi. Ndoa zimekufa leo kwa sababu ya kiburi. Kila mmoja anadai haki yeye, anaonewa. Kesi inapokwenda mahakamani, mmoja ameshtakiwa, mwingine ameshtaki. Na ukisoma kati ya wote wawili wanatetesi, aliyeshtaki anadhani ameonewa, aliyeshtakiwa anadhani ameonewa, wote hakuna anayenyenyekea. Ndio maana maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Vyote hivyo havitokani na Baba, vyatokana na dunia. Tuko katika therapy ya kujitibu kwa zana hiyo. Mtu yeyote aliyefaulu katika maisha in real time ni yule ambaye katika mfumo wake wa mtiririko ni mnyenyekevu. Yeyote aliyefanikiwa haswa ni mnyenyekevu. Yeyote aliyepingwa haswa amegota ni mwenye kujikweza, mwenye kiburi. Kiburi kinatembea na jeuri. Tulikuwa tunaongelea contrast iliyopo kati, kuweka contrast kati ya humility and kiburi, unyenyekevu na kiburi. Ndugu mtazamaji, mwenye kiburi ni yule ambaye kamwe Bwana Mungu hawezi kumnyanyua. Mwenye kiburi ni yule anayejinyanyua, anayejiinua, anakosa support ya kumshikilia chini. Sio lazima uwe na pesa ili uwe na kiburi. Kiburi ni mtazamo. Kuna walio na kiburi, tena kwa asilimia kubwa wenye kiburi hawana lolote la maana. Matajiri haswa waliofanikiwa kipato haswa ni humble people. Tumesema hapa earlier, mtu yeyote aliyefanikiwa haswa ni mtu mnyenyekevu. Labda kwa mbali unamsoma ana kiburi, lakini labda ni majivuno tu, sio kiburi. Kiburi kinatembea pamoja na jeuri. Ukiona majivuno pasipo jeuri, usitafsiri kiburi hapo. Leo tutapata picha kuelewa ina operate vipi katika psyche, katika fikra ya mtu, katika roho ya mtu, ili kiburi kiweze kumtawala na kudamage maisha yake. Ndugu zangu, mwenye kiburi utakaa na marafiki wanaokuchombeza, uwezo ukawa na rafiki thabiti, utakera. Uwezo ukaishi katika mahusiano na mtu hata aliyekuwa anakupenda ataishia kuwa anakosa uaminifu kwako, kwa sababu mwenye kiburi ni yule ambaye anafukuza watu, anatema. Utabaki na wale ambao walizaliwa nawe, alafu wana ulazima wa kuwa nawe. Matajiri wakubwa hasa wakina Warren Buffett, wakina Bill Gates, you name them, hata wakina Elon Musk, ukikaa nao karibu, ukimfanyia interview, uangalie wanavyo wahoji, utasoma kabisa huyu kiburi hana, kwa sababu lengo lake sio kwa vitu alivyo navyo tena. Kiburi sio kwa sababu na vitu. Vitu vinakuja kuamplify tabia yako, lakini tabia hiyo ipo. Tunavyozaliwa, ndugu mtazamaji, mwanadamu yeyote ana hatua nne ambako aiba inasomeka. Kuna utoto, kuna ujana, kuna middle age na kuna uzee. Na personality ziko nne kisaikolojia, zote zipo ndani ya mtu, lakini bado hazijawa manifest. Unaweza kawa sanguine, phlegmatic, choleric, melancholic. Hali zote nne zipo kwa kila mtu aliyezaliwa, lakini manifestation, muonekano inayoleta signal ya kusoma traits ya aiba moja kwa mtu Ni mapigo yanayosoma katika mtiririko wa wimbi la mawazo. Na wimbi la mawazo, mapigo yale yanakwenda sambamba na utayari ambao ni beat. Mawazo ni sauti, mawazo ni wimbi, beat, mdundo ndio utayari. Mwenye kiburi ni yule ambaye ana utayari na mawazo ya kumdestroy. Unapiga mdundo wa kukudestroy. Muziki unavyopiga mdundo ule unaleta definition kamilifu katika mtiririko wa beat, ndio vyote vinakaa hapo. Ndio maana inaitwa bass drum. Ni bass, ina maana ndio inashikilia sound, inabebwa na rhythm. Wanamuziki mnaotazama mnaelewa, hata anayetunga inabidi ukumbuke rhythm, melody, harmony inatokea ndani ya rhythm hiyo hiyo. Ukifanya chromatic zozote kwenye guitar, kwenye kinanda and so on, inabidi uende na harmony ambayo inakwenda na beat. That's the very reason kwa level ya muziki, level ya juu haswa, hakunaga wrong note, kwamba umegonga note mbaya, kwani kisheria 12 zote, wanamuziki wanaelewa lugha hiyo, zote 12, moja tu ndio anaweza akakosewa, lakini mbili zote ziko pembeni naye viko sawa. Ukikosea moja tena, ya pili itakuwa sawa mbele ama nyuma itakuwa sawa, maanake uweze ukakosea. Na watu wanasikia kosa. Ndipo hapo tunapokwenda kwenye trait ya leo kwa mwenye kiburi. Ukigonga wrong note kwenye music alafu unahama, utakuwa sawa. Ukihama moja tu, step moja tu, nusu step, umeisha kuwa sawa. Half a step nyuma mbele, uko sawa. Ukigonga moja tofauti, watu watashtuka. Ukihama unaleta harmony tayari. Now maisha yanakwenda hivyo, na mwenye kiburi sasa anafelia hapo. Tumesema personality zote zipo, lakini hazi manifest kulingana na ruhusa, utayari ulioweka, ili mapigo yako yawe yanapita pale. Mdundo wa maisha yako yanatengenezwa na attitude yako. Mawazo yanakuja kudai attitude ili yaweze kucheza pamoja nawe kwa spidi hiyo, kukuchezesha kwa spidi hiyo. Ndio maana mzazi anakuwa critical, kwani mzazi ndiye anayeweka mapigo, unaweka mdundo kwa watoto. Wazazi wa leo ni zero. Unadhani shule inaweza kawekea mtoto mdundo? Shule ina emphasize kiburi. Mfumo wa curriculum ya shule inabidi mzazi, mtoto wako akijifunza for survival, kwa sababu ili aishi dunia hii anakwenda asome ili awe daktari, awe engineer, awe mechanic, awe fundi, awe seremala. Anajifunza ili aboreshe, aweze kusurvive, kupata riziki kwa dunia hii, lakini sio kuishi. Kuishi inabidi misingi iwepo, kwani mfumo wa kila kitu kwa dunia hii utasoma tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi. Shule kuna divisions tofauti, tayari ni zana ya kuandaa kiburi. Yule anaye excel, anayepata A plus, anayepata A, anajiona kwamba yule wa F afai, yeye anamzidi. Mfumo tayari inaonyesha kutengeneza wenye kiburi. Ndio maana wasomi wengi waliokwenda shule wakiwa na zana hiyo potofu walikosa misingi kutoka kwa wazazi. Anaangalia vyeti vyake tu. Aliyesoma sana anatawaliwa na kiburi, aweza kadumu katika ndoa, aweza kadumu katika mahusiano, akiwa bosi atavuruga. Ndio maana kuwa rais wa nchi cheti hakidaiwi, kichwa kinadaiwa. Napenda sana hapa kwetu mfumo ulivyo. Kuwa mbunge inabidi uwe umemaliza darasa la saba, unajua kusoma na kuandika. Why? Kwa sababu ukiwa na misingi ya kifamilia, misingi ya mdundo, unaweza ukasoma shida za mwenzako na unawakilisha vizuri, atetewe. Ndugu mtazamaji, Maisha yako hayawezi kuexcel kiburi kikitawala, na ni changamoto kubwa, kwani mfumo wa maisha tunaoyaishi ni tofauti tofauti tu. Ukiangalia nyumba yako unaona ya mwingine tofauti. Kuna watu wana kiburi kwa sababu wana
Mm?
anamfanya jeuri. Kuna watu wewe ukivaa vizuri tu alafu unaongea yeye amejiona amevaa vibaya, atakutwanga maswali ili akuzalilishe mbele ya watu. Kiburi cha design hiyo watu wengi wanayo, manake complexity tayari inatembea na zana potofu kimaisha. Mtu ambaye yuko katika relaxation ni yule ambaye yuko humble. Lengo lake kuinua, sio kujiinua. Lengo lake ni kutukuza, sio kujitukuza. Ndio mtu ambaye yuko humble aweze akawa na pressure za kimaisha. Mfumo wa dunia unatutengenezea pressure. Unaenda shule, unasoma sana, unajihesabu wewe unawazidi wale ambao hawakwenda shule. Unadhani wewe ndio na akili, kwani kumbe shule hawatoagi akili. Shule wanatoa mantiki tu. Ukienda shule una akili utapata huko. Akili haitolewi shule. Na ndio tunasema mara kwa mara asilimia kubwa ya watu ambao akili hazifanyi kazi walienda shule, wamekariri, wanakuwa intellectual lakini sio intelligent. Na wengi wao wameajiriwa na intelligent people. Life is not intellectuality, rather intelligence, intelligibility. Mungu sio intellectual, Mungu ni intelligent. Mungu sio msomi, bali ana akili. Mungu ndiye akili. Sijakwambia ukate shule, sisi tulienda, lakini uwe makini. Hata nini wazazi ambao watoto wanakwenda shule, hakikisha mwanao akirudi nyumbani unamstadi vizuri, mwekee misingi ambao hata kulia katika kiburi, katika ujeuri. Hasa wazazi wa sasa ambao una mtoto mmoja tu aliyekukataza kuzaa hayupo, mwenyewe unasema kwamba mimi sitaki, nitamleaje, nitampelekaje shule? Ndugu, mtu akishazaliwa amezaliwa, aende shule au la, inakuhusu? Unadhani utazaa kwa sababu ulitaka kuzaa? Asilimia kubwa ya waliotaka kuzaa wajazaa. Ukipata fursa ya kuzaa, zaa.
Mm.
Kwa mfano sisi tumezaliwa 10. Wengine wanaweza kusema enzi zile, enzi zile, dunia maisha ni yale yale. Sanaa ya kwetu na siasa zetu chafu chafu ndio zinavuruga kidogo, lakini kuishi ni kupumua tu.
Mm.
Wazazi waliotuzaa wameshatangulia mbele ya haki, sisi tupo, tuna watoto pia, one day na sisi tutaondoka.
Mm.
Sasa wewe unakaa unafikiri kwamba unajibana kutokuishi. Ndugu, sio lazima umpeleke mtoto shule za maana za gharama. Kiburi ndio kinakutesa na ndio kitakutesa haswa. Una mtoto mmoja huyo huyo, una watoto wawili, unawashikilia, unaona wao ndio kitovu chako. Siku atakujibu jibu la mkato, ndio utapata pressure na stroke.
Mm. Mm. Mm.
Ukizaa mtoto umemzalia Mungu dunia, wewe ni msimamizi tu. Ndugu mtazamaji, ngoja tu lay stress properly. Kiburi ni zana shetani alitupa kwa sababu ya kiburi.
Mm.
Ndoa zinakufa kwa sababu ya kiburi. Na leo tuweke kadawa kidogo kidonge ili tuweke mambo sawa. Uwe mwanaume mwanamke, ndugu, tumeshaongelea mambo mengi. Mungu alimlaani mwanamke kwamba mwanamke atakutawala kwa sababu haja zako zitamgeukia, lakini hakumwambia mwanaume amtawale mwanamke. Remember that?
Mm. Mm.
Hakumwambia mwanaume kwamba umtawale mke wako.
Mm.
Alimwambia mwanamke, wewe haja zako zote zitamgeukia yeye na yeye atakutawala.
Yes.
Kwa hiyo moja kwa moja unapata picha ya kwamba sio amri ya mwanaume kumtawala mwanamke.
Mm. Mm. Yes.
Na zana hiyo iko sana sana kwetu Afrika. Angalia maisha yetu yanavyokwenda. Adui wa Mwafrika ni Mwafrika tu. Tulikuwa tunadhani ni wazungu wanatupinga, sijui wanatudanganya na kadhalika. Hapana, sisi wenyewe ndio tunapingana wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Waafrika tunajua kupingana, hatujui kuendelezana.
It's true.
Hatusaidiani, sisi tunapingana vizuri.
Sana.
Kutotaka mwingine afanikiwe ni vizuri. Mkiwa na bosi mzungu anawapromote wote, bosi mswahili anapinga waswahili wenzake. Sasa uniambie mzungu ndio mbaya? Ndugu, zana hiyo ya kutokuelewa unyenyekevu ndio inatu cost life Afrika hii. Mtu akiwa madarakani anaona asiondoke, afie hapo hapo, maanake tufikirii wengine. Ni kiburi. Udikteta ni jeuri. Wazungu wenyewe ni jeuri, lakini katika mfumo wa jumla hawatumii jeuri kwa sababu utakoma. Watoto wetu wa Afrika nafuu, wana nidhamu ya kinafiki akiwa na kutegemea, ndio tofauti hapo.
Eh?
Lakini akiwa ameshapata kazi, anapata riziki, uwezo ukamwamurisha tena kama jana.
Mm. Yes.
Ukimkaripia sasa hivi alafu anakutegemea, ananyenyekea tu Mwafrika yeye. Lakini akipata mwenye
Mm. Balaa.
njaa ana uamuzi wa kweli. Mwenye njaa kazi yake kusema ndio ndio, subiri subiri apatapo ndio utajua sasa hali yake. Ndugu mtazamaji, kiburi, Brother Jimmy, mwanangu Evans, kuna zana inaitwa perfectionism, ndio inayokuja kusisitiza trait ya kiburi katika mtu. Mtu anayedai ubora ni yule ambaye ametengeneza mapigo ya mdundo wa maisha yake kupokea mawazo ya kiburi, mawazo ya kujikweza, mitazamo ya kuwaona wengine wako chini yake. Kudai ubora kwingine sio kwako. Mtu yeyote ambaye ameshinda kiburi ni yule ambaye anatambua kasoro za kwake, yuko tayari kutambua makosa kwake tu. Ndoa imeharibika, anaelewa mimi ndio nimechagua vibaya, nilikosea mimi. Wakati wowote mambo yanapokwenda ndivyo sivyo, anajiona yeye ndiye asiyewajibika ipasavyo. Mwenye kiburi anakosewaga tu, akosei. Mwenye kiburi ni yule ambaye anakosewa, lakini yeye akosei. Hebu tazama maisha yako. Unadhani umerogwa na wachawi? Maanake umekosewa. Wewe hujakosea. Hata ibilisi mwenyewe anaomba ruhusa yako kuingia. Mungu mwenyewe aliye juu anabisha odi ili aingie maishani mwako. Sasa umerogwa, unawalaumu wachawi. Angalia ruhusa ulizotoa, angalia milango ulioacha wazi ili urogeke. Funga milango. Kiburi ni utayari kurogeka. Kiburi ni utayari kuanguka. Kiburi ni mdundo potofu, mdundo wa vurugu katika maisha ya mtu. Mwenye kiburi tumesema ni jeuri, kwa hilo ashauriki. Yeye anakosewa lakini akosei. Wakati wowote mkiwa mnabishana, nataka ashinde yeye, ni mwenye kiburi.
Du. Du.
Yaani mkiwa mna argue, anataka ashinde yeye, yeye ndio ana haki, yeye akosei, wewe tu ndio hujui vizuri, anajua yeye.
Mm. Mm.
Watu namna hiyo, fuatilia vizuri. Kama wewe ni mmoja wao, una pressure, una blood pressure tatizo, sukari haiwezi kuwa mbali na wewe, magonjwa ambayo ni psychosomatic yatakuwa rafiki na wewe, kwa sababu mdundo wa kiburi ni mdundo unaoondoa amani ndani mwako, mdundo unaokufanya ujitenge na watu wengine. Utapata wapi raha ya kuishi? Tunavyoongea hivi, tungejua umeme haupo Tanzania nzima, na tunavyoongea hivi hakuna mtu anayetuangalia. Hata tunavyoongea umeme huu usingekuwepo wa kuongea. Tunajua wewe unatazama. Wale watu unaoona wako chini sana wanakutazama, ni sehemu ya maisha yako. Una mke, una mume, una watoto, mnalala kitanda kimoja, mnapeana miili lakini ampeani moyo. Kiburi. Mwenye kiburi ana vya kwake na vya watu sio vya kwao, ni vya kwake pia. Mwenye kiburi ni yule ambaye ana zana tofauti na ibilisi mwenyewe. Mwenye kiburi ni yule ambaye anadhani yeye ndiye mwenye haki, wengine hawana haki. Mwenye kiburi ni yule ambaye anadhani kiti nilichokalia cha uongozi ni cha kwangu, sio cha mtu mwingine. Hauko milele katika mwili. Dunia yetu hapa tulipo ni temporary, kila kitu ni time based. Kwa hiyo ni kwa muda, upende au la, ni kwa muda. Waswahili wanasema maisha kitendawili. Huwezi jua yule pale aliye chini sana kesho ni nani.
It is true.
Na usifanye hiyo kinafiki. Elewa ya kwamba wewe ni binadamu, umeumbwa. Chakula kitamu ulichokila leo, utakachokila leo, utakachokila kesho, utakachokila jioni, usiku kama dina, kitakuwa kitamu mdomoni, lakini asilimia kubwa kitatoka kama choo. Pamoja na utamu wake wote, kuna taka humo ndani. Na kunywa maji matamu mazuri, kuna mkojo hapo utatoka, sio mazuri, lakini amefanya kazi ya kukusafisha ndani kutoka na uchafu ulioko ndani ya system yako. So long as tumeishi, tunaishi hapa kama uzao wa Adam na Hawa, tulizaliwa na baba na mama, kila mmoja wetu na kasoro. Leo jipe nizamu, anza kujikagua mwenyewe zaidi. Kama kuna journal ya kusoma, kama kuna kitabu cha kusoma haswa, labda huyu mtoto mdogo, lakini hata ukiwa mtoto mdogo una kitabu cha familia yako, una kitabu cha baba, una kitabu cha mama na ukoo wako. Angalia familia yako, mnaishi katika zana gani? Wangapi wamekaa katika ndoa ndani ya familia yako? Wangapi wamefeli katika ndoa katika familia yako? Badala ya kwenda kwa msanii aanze kukutoa mapepo ambao sio mapepo, ni trait ya kisaikolojia. Ndugu zangu, ukitoa pepo alafu pepo hayupo, utatoa malaika. Ukiendelea kupepeta alafu hakuna chenga chenga chafu, utapepeta mchele wenyewe. Kuku atafaidika, wewe utabaki na punje 3 4, utashiba wapi sasa? Angalia familia yako, wako katika zana gani? Mwenyewe unaangalia, na usiende kuweka mtu niwekee mkono kichwani, naona familia yangu wanalaana nifunguliwe. You can deliver yourself. Toba, msalaba umewekwa kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu alisema ukitaka kusali ingia chumbani mwako, usiende kwenye dhehebu, usiende kwenye dini, rudi chumbani mwako. Maisha yako ni reflection ya universe kamilifu. Rudi ndani mwako, ongea na Mungu leo. Mwenyezi Mungu, mimi nakosewa tu, sikosei. Na katika psychology, trait ya upumbavu ni kutokutambua kosa. Yaani mtu ambaye kiakili ameisha, ana lolote, yani amekufa, ni yule ambaye atambui kosa. Ndio maana katika psychiatric evaluation ya kisaikolojia mahospitali, ambao kwa wale ambao wako clinically ill, ili umpime, unaweza ukaweka dots, uchafu uchafu, unamuonyesha kama ina evoke nini kwake. Tunapofanya vipimo hivyo kwa kujua mtu akili iko sawa, unaweka dot uchafu uchafu kwenye karatasi, unamuonyesha angalie, aseme anaona je, inamkera au uchafu ule uko sawa kwake. Ukiona mtu anaona uchafu ni sawa, hamna shida, yani mbona hamna tatizo, mimi naona uchafu pale, sio hapa, tayari akili haiko stable. Mtu yeyote ambaye yuko timamu ni yule ambaye kasoro zinamkera, sio kasoro za mambo, bali kasoro ambazo zinaweza zikamzuru yeye. Ana reflect ndani mwa kwake. Kuna tofauti kati ya kuona kasoro kwa watu na kasoro za kwako.
Ili upate uhuru inabidi uifahamu kweli, sio kuongelea kweli. Watu wengi wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Ndugu zangu, hiyo ni wahenga ndio walisema, sijui kuna Biblia sijaisoma, labda utatupa mstari ule, labda unajua pia msema kweli mpenzi wa Mungu. Ndugu zangu, kujua siasa kidogo ni nyeti. Siasa ya kuishi inaitwa hekima. Siasa ya siasa inaitwa diplomasia. Tutaiongelea vyema tunapofikia hekima, lakini hekima ni muhimu. Kuongea kweli ni kwa ajili ya kuwaokoa wengine, sio wewe.
Kwa ajili ya kuwaokoa wengine,
Ukisema kweli unalenga kuwaokoa wengine. Ukitaka kujiokoa wewe, uifahamu kweli wewe. Yohana 8:32.
na nitakuweka huru.
Nini mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Maanake wewe ukifahamu kweli unapata freedom. Ukisema kweli lenga kuwafungua wengine. Eti mimi msema kweli, mpenzi wa Mungu, naongea kweli, utajifisha mapema. Sijui ni Kiswahili. Ni Kiswahili. Utajiua mapema. Utajifisha. Ni Kiswahili pia, inaweza kama msamiati. Utaondoa maisha yako mapema. Wisdom oblige. Tumefunga ukurasa leo kwa kusema hivi. Mwenye kiburi ni yule ambaye akosei bali anakosewa. Maana yake ni mlalamishi. Makosa yote ni ya wengine, yeye yuko perfect. Yeyote aliyezaliwa na Adam na Hawa mkamilifu hayupo. Usijidai we mkamilifu, utaishia kuona wengine wako katika imperfection, utafeli kuwa mnyenyekevu. Kila leo mambo yakienda ndivyo sivyo, usitafute makosa mbali, labda yawe nje ya maisha yako. Mambo yote yanayotokea nje hayakuhusu, lakini yanayojiri maishani mwako unahusika, ulikosea somehow. Kwa hiyo jikita katika hali ya kujisoma wewe ukoje. Mambo yakienda ndivyo sivyo, angalia nafasi yangu iko wapi, mi naweza nikafanya nini ili mambo yawe sawa, na usikaje kuweka sawa, nimekosea wapi? Bwana Mungu niangazie nione nimekosea wapi. Punguza kuona wabaya karibu nawe, utajenga unyenyekevu. Na sisi ambao tunahubiri, tunaotumia Biblia kuwahimiza watu waweze kuona wabaya wao, tunavuruga ufalme wa mbingu. Hatuwezi kwenda katika ufalme wa mbinguni pasipo na uokovu, na hakuna uokovu pasipo toba, hakuna toba pasipo unyenyekevu. Tuwahimize, tuwajenge watu katika uokovu thabiti, kwani dunia hii inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu Baba ndiye atakayedumu milele. Tumshike Bwana Mungu, tusome unyenyekevu na thamani yake, kama alivyomtuma Kristo mwanaye aje kutufia. Watumishi wake wengi wote tunaowataja, utasoma unyenyekevu kati yao. Mitume, manabii, wote walikuwa humble. Katika kizazi cha kwetu unyenyekevu hausomeki kabisa, ni zara ya kuidhinisha utawala wa shetani tunayemuita Ibilisi, alafu tunamfukuza pia. Shetani toka ndugu, shetani afukuzwi. Labda ukujua, tunafungia hapo. Shetani anahudhuria vikao vya Mungu na watoto wake. Soma kitabu cha Ayubu. Shetani anaingia kwenye kanisa, anaingia msikitini, sinagogi, anaingia kwenye ibada. Mtu anahudhuria kikao cha Mungu mwenyewe na malaika, unadhani ataogopa kuingia kwenye ibada? Mapepo ndio wanaogopa patakatifu. Bahati mbaya sasa ni vice versa. Ibada imeanza hadi mwisho, mwenye mapepo amekaa, jina la Yesu linatajwa, Biblia inasemwa, wanatangaza vitu vyote, aguswi na chochote. Mwenye pepo anaogopa patakatifu, akikanyaga lazima arudi. Ili uelewe kwamba hata jumuiya zetu ni vitengo tu vya washikaji, tunakusanyika tu ili tufanye tu zoezi. Tunajua nisipokuwa na dhehebu sitakuwa na Mungu, nisipokuwa na dini sina Mungu. Kumbe usipokuwa na Mungu huna dini, usipokuwa na Mungu huna dhehebu. Wewe unashikilia dhehebu badala ya kushika Mungu. Mtu wa mapepo amekaa mbele, benchi ya kwanza, kiti cha kwanza.
Mahubiri yote Yesu Yesu, hajatingisika hadi waje kumwambia toka kwa jina la Yesu, ndio anatingisika. Pepo mwenyewe anaogopa patakatifu. Alivyokutana na Yesu Gadara, jamaa alitetemeka mwenyewe, katupwa chini. Presence ya Mungu ilipo, mapepo waingie, lakini shetani anaingia. Shetani anaingia. Kwa hiyo ndio maana nawaambia msichukulie shetani kama masiara. Ni mtawala mkuu katika dunia hii kwa muda mrefu, na anajua mchezo. Tumemkuta mitaa hii. Kwa hiyo ukiwa na deal naye uwe makini, utamsoma vyema yuko wapi, na mkiheshimiana naye, yeye mwenyewe anaweza kawa hata kunguru atakayekuletea mkate na nyama wakati wa njaa. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana wabariki, Bwana tujalie next time tuweze pia kuendelea. Ndugu sote wenye makasoro na mapungufu, umekosea wapi? Si stahili mimi, nilionewa, nilikosewa. Ukikubali hali hiyo, utafuta chuki ndani mwako, utatengeneza amani, utaweza kufly tena kwa wepesi. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani idumu, umoja na ushirikiano. Baraka zako zijazwe katika Afrika nzima, amani na upendo. Bariki ulimwengu wote, ubariki watu wako wote, na tukushike wewe badala ya kushika vitengo tulivyotenga sisi. Upendo udumishwe. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote, tuwapenda daima. See you next Sunday, God willing. We love you and thanks for your time. God bless. Be humble. Be successful.
Umekuwa unaongea hapo, kuna mtu akatuma message, nikaa muda mwingi na naisoma nairudia. Sitataja jina lake kwa sababu ameandika jina lake mwishoni hapo. Akasema, Dr. Eli tusaidie. Usipige tafadhali. Akasema Dr. Eli tusaidie. Ni wengi tuna viburi hususani kwenye madaraka tunayokuwa tumepewa na viongozi wa nchi. Kiburi, naomba usipige. Kiburi kinaweza kukufanya ukaona kama wengine sio watu, na hasa kiburi cha fedha. Je, okay, anasema je, dokta, mtu mwenye fedha, mtu mwenye mali, kiburi kinaweza kikaingia, kiburi kinaweza kuingia kwake? Na je, mwingine ambaye hana fedha, kwa mwingine ambaye hana fedha na haonekani mwenye kiburi, tofauti iko wapi?
Kwa ni fupi tu kwamba ndugu mtazamaji, tumesema hapa awali, kiburi haiendani na fedha. Money doesn't change you. It simply amplifies what you really are. Ukiwa na pesa, pesa inakuja kuleta, kuongeza, kuashiria uhalisi wako. Fedha haiwezi kubadilisha mtu. Uwe maskini uwe tajiri, tabia za mtu zinasomeka kwa sababu ground yake ni utoto na malezi. Mtu mwenye kiburi sio kwa sababu ana pesa. Alikuwa na kiburi tangu zamani, lakini kwa sababu ana pesa sasa watu wanamtegemea, ndio inasomeka kiburi. Asilimia kubwa ya watu ambao wana pesa haswa hawana kiburi. Mwenye kiburi anaweza kawa na kipato lakini sio tajiri. Ana kipato, ndio maana hadi leo anaendelea kutafuta. Wenye utajiri haswa, wenye kipato kikubwa wanatafuta atapunguza pesa hiyo wapi, atapeleka misaada wapi, atasaidia nani. Tuliona hapa Bwana mlaze salama ndugu yetu Mengi alikuwa anajitahidi kuangalia atasaidia nani. Tunaona tukaona Bakhresa kazi anayofanya kulisha watu, ndugu, ni kitengo maalum kuliko nguo. Ijapokuwa unatoa pesa, lakini anahakikisha bei zake ziko reasonable. Kwa hiyo ni huduma pia, ni humble. Mtu kama huyo ukimuona hawezi kuwa na kiburi, labda uzao wake, lakini sio yeye. Muasisi yoyote ambaye amebarikiwa kama yeye asomekane na kiburi, kwa sababu pesa haiwezi kukufanya uwe na kiburi. Kiburi tumesema ni hali ile ya kuona kwamba wewe unakosewa, ukosei.
Na inaanzia katika malezi. Mzazi inabidi wafundishe watoto unyenyekevu. Baba na mama mnavyo interact, mmoja akipanda mwingine ashuke, mmoja akishuka mwingine panda. Basi msipande wote wawili, mkiwa mnazozana mnakwaruzana wote, mnataka mzozane, mtoto anasoma kwamba hakuna anayekosea, na yeye ataona kwamba mimi siwezi kukosea, takosewa. Kwa hiyo ni zana mtu anakulia nayo, ama unaweza ukaipata kwa marafiki au kwa mwanaume ulioishi naye au kwa mwanamke ulioishi naye, kwa sababu mtu unayeishi naye anaweza akacorrupt tabia zako. Ulikuwa humble kabisa kwa malezi ya wazazi, lakini unaolewa na mwanaume jeuri, unaolewa na unamuoa mwanamke jeuri. Kwa hiyo yule ambaye jeuri, ambaye hataki kuwekwa sawa, anaweza akakuharibu na wewe uishie kuwa kama yeye. Ndio maana inabidi ushikilie zana ya kwamba mimi mambo yasipokwenda vyema maishani mwangu nimekosea one way or another. Hata huyu mwanaume akiwa na chiti, huyu mwanamke akiwa na chiti, wao watoto wakiwa jeuri, hawa huyu bosi anitaki, kuna sehemu nilikosea. Huyu mfanyakazi aniheshimu, kuna sehemu na mimi nilikosea ili asiniheshimu. Labda ulimtongoza, labda ulikuwa unampapasa papasa sehemu ambayo itakiwi. Manake ukiona mmomonyoko wa namna hiyo, huo narudi kwako wewe siku zote kwamba mimi ndio mwenye ulimwengu huu unaonizunguka. I can recreate and remake it kama vile inavyonifit. Kifupi, mtu yeyote inabidi uwe responsible, take charge. Utafuta kiburi in no time. Sio masuala ya kuwa na hela au la, kwa sababu tumesema majivuno sio kiburi. Inabidi uwe unajivunia. Sisi tunajivunia Kristo anatupenda, Mungu Baba anatupenda na anatujalia uhai, tunajivunia na hilo. Lakini kiburi ni wakati uoni thamani ya wengine, auoni ukuu wa wengine, ni wa kwako tu, uoni value ya wengine. Ni pale ambapo wewe, nafunga hapo pia, kudekeza watoto inachangia.
Kuweka kiburi.
Mtoto anayedekezwa anatengenezewa kiburi, na wazazi wanaopingana mbele ya watoto wanatengeneza zana ya kiburi kwa watoto. It's very dangerous kwa future generation. Pesa weka pembeni. Matajiri haswa ni watu ambao wako humble. Watu walioinuka haswa ni wale ambao wanataka kutua. Wanaotaka kupaa ni wale ambao bado wako chini ama wako viwango vya chini chini. Ana pesa inayoweza kuhesabika, ndio maana hata mke wake mume wake hajui. Lakini tajiri haswa pesa yake ukiingia kwenye internet wanasema net worth yake ni kiasi fulani. Kwa hiyo nasema huyu ni tajiri kwa sababu ana gari ama amejenga jengo la ghorofa? Hapana, ana kipato. Kwa hiyo umaskini bado unasomeka pia kwa hali hiyo. Nadhani itakuwa imesaidia tujifunze tu kurudi kwetu, tubebe responsibility. Ukikutana mwanaume mwanamke rafiki, angalia amekuletea mchango gani. Kama analeta zana la ubishi, ubishi, ubishi. Ushaniona nakaa kwenye kipindi nabishana na mtu?
Never.
Ukinialika ili tubishane hutanipata, kwa sababu pale mimi ni mbumbumbu, sina akili ya kubishana.
Kabisa.
Lengo langu ni tueleweshane, tuelimishane. Na ukiniita eti kuna zana fulani inatoka mtaani, kuna kelele fulani, tuliongelee. Wewe ni mtaalamu wa saikolojia, ndio ni mkongwe haswa kwa domeni hiyo, lakini uwezo ukanipata na kuja tu debate mambo yaliyotokea mtaani. Why?
Why?
Tujenge watu, tujengane. Kupingana pingana ni kutengeneza jeuri na kiburi, kwani ushindi haswa unapatikana ukikubali kufeli, kama Kristo alivyofeli msalabani, akapewa jina lililo bora zaidi ya majina yote. Leo pinga usipinge, anatambulika. Wewe je, ambaye hutaki kushinda kwa kukubali kufeli? Mbegu inayochipua vyema imekufa, imekubali kufa na kuoza, potea kabisa. Ndio mti wa mwembe unapata matunda mengi. Kubali pia wewe kufeli, kwamba nilifeli. Aliyeua Misri ni Musa, aliyeandika hivyo ndani ya Biblia ni Musa. Kwa hiyo ukijifunza humility, kufeli kwako utakufa, lakini kufufuka kwako ni thabiti. I love you. Thank you.
Very powerful. Kwa mara ya kwanza nimestaki, alafu nina maswali mengi naomba nikuulize off air, kwa sababu Mungu alitupa sisi Chomoza nafasi ya kuwa na wewe kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine.
Thank you, brother.
Amen.
Kusudi tunalitumikia kusudi.
Amen.